Mara ni yenye kitu nafikiria. Wenye nasema Raila Amolo Odinga atawachia Joho party. Wenye nasema Raila Amolo Odinga atawachia Joho nani? Oparanya party. Unaota mchana ukikaa kwa kiti yako.
Leo ulikula joke.
Hiyo ni samba ya Raila Amolo Odinga yenye analima.
Joho alikulima
Party ya ODM. Party ya ODM. Hiyo ndio sambo yetu, ndio tunalima.
baada ya kukula joke.
Hapo nimetoka. Wewe ni kumbavu sana. Hapo nimetoka. William Samoei Ruto. Saa hii madaktari wamegoma. Na wakati wa kampeni ulisema unataka hustler. Saa hii mwenye anasafa ni hustler. Mwenye anasafa saa hii ni hustler. Na ulisema serikali yako ni hustler. Madaktari wamegoma. Wamegomea tu wenye wana pesa. Kama uko na pesa na kama daktari amegoma, si utamlipa pesa za kuja kwa nyumba yako. Wewe mwenye hauna, ukigonjeka mtu yako ataenda.
Hata leo watoto wanalala huko chini.
Ataenda. Ruto ulisema wewe ni president ya mahustler. Sasa hii mahustler wanaumia. Umenyamaza uongei. Unawajengea manyumba. Kati ya ugonjwa na nyumba. Sijui na nilisema tu na nitarudia. Watu wote wenye uko serikali ya William Samoei wote hawana akili. Simwambie tu Ruto, Ruto usijengee hawa jamaa nyumba. Lipa daktari.
Afya kwanza. Sasa talala kwa nyumba nzuri na kuna afya.
Unajengea mtu nyumba na ni mgonjwa. Utamsaidia wewe, nitakupiga ngumi.
Siatara huko ndani ni nyumba.
Nyumba itasaidia na nini? Itamsaidia na nini? William Samoei Ruto, lipa madaktari. Madaktari msirudi kazi kama hujalipwa. Si
Na wasirudi
atakuna pesa. Pesa iko. Pesa iko. Ruto kuna kuku mingi.
mpaka kuna saa milioni 10.
Ruto kuna kuku mingi. Akuna mayai mingi. Saa yenye Ruto anavaa, saa yenye Ruto anavaa. Inaweza lipa madaktari wote wenye kuna Nairobi.
Kijana yake Nika kona chopa Wilson Airport. Na hajakuwa hata MCA.
Niwache ongea nilikuwa nataka kuongea.
Omosh Kotini.
So madaktari msijubutu. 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 Ha? Jubutu. Madaktari
Msithubutu kurudi kazi.
msithubutu kurudi kazi kama hujalipwa.
Goma kabisa.
Goma. Mimi najua ugonjwa ijui UDA, ugonjwa ijui Azimio, ugonjwa ijui Independent, ugonjwa ni ugonjwa.
Gonjwa GNC.
Na mimi naambia ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa. Usisike watu wa Azimio. Ugonjwa zote iende watu wa UDA. Ugonjwa yote, ugonjwa yoyote inasika mtu wa Azimio, zote ziende kwa watu wa UDA.
Na si wameanza kuwa wagonjwa.
Si ati Ruto hana pesa, hakunayo.
Kama Raila angeshindanga bunge ingekuwa
Wameanza kuwa wagonjwa.
Na watu ukiangalia mtu wa Azimio na uangalie mtu wa UDA na Azimio. Sasa hii niite watu wa UDA hapa, utaona venye anakaa. Utaona venye ama niite muone.
twende huko anunue mic.
Mwalimu kuja. Na si uongo, ako na slippers ni huyu. Na ako Nairobi. Hao wanateseka kushinda kila mtu. Na mimi nimeshangaa MP mzima mwenye amekomaa akili anasimama mbele ya watu atanasema William Samoei Ruto akwe kwa kiti 25 years. Mwenye amekomaa akili yake. Ruto akae kwa kiti, akwe president 25 years. Kenya itakuwa wapi? Saa hii Ruto hata hajamaliza 2 years.
Nusu ya watoto wa Kenya waende shuleni na ajali.
Wamekuwa machokora huko.
Machokorani mingi, malaya ni mingi, waizi ni mingi, mali ni wengi hapa mingi. Bwana Kiswahili ni ngumu. So nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia, mtu kitu yenye watu wanafanya sio kupenda kwao, ni gharama iko juu. So baba anaenda, Raila anaenda, tunataka tuambiwe kama wewe ni Mjaluo uko hapa, tega sikio. Tega sikio. Baba anaenda AU.
Bro, shika ile.
Na baba anaenda kimwili, lakini kiroho bado atakuwa. Nataka kuambia Stephen Kalonzo Musyoka, William Samoei Ruto na mtu yoyote mwenye anataka president ya hii Kenya,
Lazima uchukue Nyanza deputy
ukikuja Luo Nyanza, kitu ya chini yenye tunataka ni deputy president. Mupende msipende,
na prime minister ile iko na nguvu.
Hatutaki prime minister, hatutaki prime minister, tunataka deputy president. Kalonzo kusema president 2027, deputy yako lazima itoke Luo Nyanza. William Samoei Ruto, fukuza Gachagua,
Hata umechelewa.
fukuza,
Umechelewa.
kuja Luo Nyanza, chukua deputy. Kama tunakuwa na mtu kwa ballot 2027, tunataka deputy, hatutaki governor.